Jambo jingine Roho Mtakatifu anachofanya, anamfunua Yesu pale tunapokuwa tunasoma neno lake. Ukisoma neno la Mungu pasipo Roho Mtakatifu unakuwa unafanya kazi bure, hautaelewa. Kwa sababu tunakuwa tunamzuia Roho Mtakatifu asitufunulie huyo Yesu ni nani. Nikaongea juzi, nikasema hiki kitu, unaposoma Biblia, unaposoma maandiko, maandiko yana viwango au yana level kama tatu. Level ya kwanza, unaposoma Biblia yako, unasoma Biblia yako kama historia. Adam na mke wake 1 2 3. Na unakuta huelewi chochote, lakini unaelewa tu Adam alifanya 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ukitoka hapo kuna step ya pili au viwango cha pili au level ya pili. Level hiyo ya pili ni hii. Mungu, unaanza kufahamu mpango wa Mungu juu ya kanisa lake na mpango wa Mungu juu ya Israeli. Sawa sawa. Nadhani hii level ya kwanza kila mtu anafahamu stories za Biblia, si ndio? Inaweza kuwa wakati mwingine hizo stories za Biblia unazifahamu lakini hazijawa halisi kwako. Kuna wengine ni watu wa dini wanazifahamu hizo story kuliko wewe, lakini hazijawa halisi kwako. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu anakuwa hayupo kuwafunulia huyo Yesu ni nani. Namba tatu, unaposoma Biblia ndipo Roho Mtakatifu anaanza kukuonyesha Yesu katika kila kitabu katika Biblia. Kuanzia mwanzo unaposoma kwenye kila eneo unamtafuta Yesu, umuone Yesu. Hausomi kama story, bali unasoma ili muone Yesu. Sio, unaelewa hicho kitu? Unaposoma labda habari ya Adam kama juzi nilivyoeleza, unaposoma habari ya Adam na mke wake, unaweza kuona Mungu anampiga pawa Adam. Adam analala chini, inamaanisha kifo cha Yesu. Sawa sawa? Okay. Mungu alipompiga Adam pawa, Adam akalala chini, akawa na usingizi kwa sababu moja tu. Kwa nini Mungu alifanya hicho kitu? Ili mwanamke akapatikane, ili bibi harusi akapatikane. Jambo jingine ambalo Mungu alilofanya, baada ya Adam kuwa chini, Mungu akachukua ubavu wa kushoto akautoa. Maana yake ni nini? Tumeona kifo cha Yesu, amelazwa chini pale msalabani. And then baada ya yuko pale, kilichofanyika ni hiki. Wakachukua mkuki wakaenda kuchoma ubavuni, damu na maji vikatoka. Ndio yule Adam, Mungu anatoa ubavu. Mungu anatoa nini? Ubavu kwa Adam. Anapatikana Eva. Ndio tunaona sasa katika Agano Jipya Yesu kwa msalabani anapopigwa mkuki ubavuni, damu na maji vinatoka, ndipo kanisa linapozaliwa. Kanisa ni huyo bibi harusi. Kanisa ni huyo mke wake. Sio unaweza kuelewa hichi kitu. Unapokuwa unasoma neno la Mungu namna hiyo, Roho Mtakatifu anakufunulia. Hapo ndipo unaanza kuona Biblia inakuwa halisi kwako, kwa sababu Biblia ni roho. Sio unaweza kuelewa hichi kitu. Unaweza kumuona Yesu. Mfano, unakumbuka habari ya Yusufu? Nilikuwa nasoma habari ya Yusufu, story ya Yusufu, naielewa. Na kila siku nilikuwa nahubiri kila siku. Lakini siku moja niko nasoma, nikashangaa. Yusufu anakataliwa na ndugu zake, wanamchukia. Lakini kabla ya Yusufu kuchukiwa, tunamuona Yusufu yuko na baba yake, anapendwa na baba yake. Maana yake ni Yesu anapendwa na baba yake. Tukamwona Yusufu akaenda akatupwa kwenye shimo na ndugu zake. Tunamuona Yesu anakufa, anazikwa, kifo cha Yesu. Lakini hakuishia tu hapo, akaendelea mbele, akaenda akaingizwa gerezani. Ni Yesu anaenda kuzimu, kwenye yale mageti ya kuzimu. And then haijaishia tu hapo, haijaishia hapo. Yusufu akatoka gerezani, maana yake Yesu anatoka kuzimu. Alipotoka kuzimu, Yusufu alipotoka gerezani, Farao anamwambia, nawe nitakuketisha mkono wangu wa kuume. Maana yake ni nini? Maana yake anasema hivi, naye Bwana Yesu alipofufuka, baba yake akamketisha mkono wa kuume wa Mungu Baba. Nikanasoma na shangaa, hallelujah, glory to Jesus. Na ikuishia hapo. Yusufu akapewa mke. Mke hakuwa Myahudi wa kabila lake, akapewa mtu wa mataifa, a Gentile, akamuoa. Maana yake ni nini? Yesu alipofika mbinguni, alipoketi mkono wa kuume wa Baba, akapewa mke ambaye huyo mke ni kanisa. Come on, hallelujah. Sio unaweza kuelewa hicho kitu.
Unasoma Biblia yako kwenye kila eneo unamuona Yesu. Mtafute Yesu mama yangu. Kwenye Biblia yako mtafute Yesu, umuone yeye. Kwenye kila kitabu, iwe ni Mwanzo, iwe ni Kutoka, Kumbukumbu la Torati, Malawi, naweza nikakufundisha kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, nikakuonyesha Yesu kila mahali. Yesu kila mahali. Yesu kila mahali. Yesu kila mahali katika Biblia yako. Anayefunua haya ni nani? Anaitwa Roho Mtakatifu.